Habari za wakati kama huu, mpenzi mtazamaji wa TV Sibuka, karibu sana katika Jionee Habari. Jina langu ni Amina Chikanaye na tunaanza na muhtasari. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ametiliana saini mikataba miwili ya kuimarisha mahusiano ya kudumu katika masuala mbalimbali na nchi ya Denmark. Mjumbe wa Baraza Kuu la Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM ngazi ya taifa kupitia mkoa wa Arusha, Bwana Benson Molel amezikwa leo mjini Arusha. Habari kamili. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ametiliana saini mikataba miwili ya kuimarisha mahusiano ya kudumu katika masuala mbalimbali na Waziri Mkuu wa Denmark Bwana Helle Thorning, yakiwemo elimu, ulinzi pamoja na usalama. Rais Kikwete amesema mkataba huo utaongeza kuimarisha mahusiano yaliyopo kwa muda mrefu baina ya nchi ya Denmark pamoja na nchi ya Tanzania. Mkataba huo ni pamoja na kuwasafirisha watuhumiwa wa uharamia wanaokamatwa katika Bahari ya Hindi, ambao ulitiwa saini na Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa Bernard Membe, wakati mkataba wa pili ulitiwa saini na Waziri wa Fedha William Mgimwa unaohusiana na kuendeleza chuo cha Denmark kilichopo.
Of course, the objective of the Prime Minister's visit to strengthen the excellent bilateral relations and cooperation that so happily exists between our two countries. As I said, we have a long history of cooperation, 50 years of excellent cooperation. We have had very fruitful and very frank discussions. We exchanged views on issues of common interest, issues of mutual concern, both at bilateral, regional, and multilateral issues were covered. Well, we are satisfied with the excellent relations that exist so far, but we have also explored new areas of cooperation. In this regard, we are on the same page on the need for economic cooperation, increasing investments, increasing commercial cooperation between our two countries. Diplomatic relations alone are not enough. On a multilateral setting, as I said earlier, Denmark and Tanzania see eye to eye on many global issues of common interest. We've been working very closely together in international fora on international issues. I had the honor of serving in the Africa Commission, initiated by the government of Denmark, where issues of youth employment were discussed and very pertinent suggestions were put forward. And now we're on the implementation phase where Denmark is taking the lead and a number of development partners are also teaming up to support these initiatives.
Wakati huo huo, Rais Kikwete ametoa salamu za rambirambi kwa wananchi wa Venezuela kwa kifo cha rais wa nchi hiyo Hugo Chavez kilichotokea usiku wa kuamkia leo kwa ugonjwa wa saratani.
Jana usiku nilipokea taarifa ya kifo cha rais wa Venezuela Hugo Chavez. Nilipokea taarifa ile kwa huzuni kubwa na masikitiko makubwa sana. Nilikuwa nafahamiana na Rais Chavez kwa karibu. Ni mtu ambaye kwa kweli nilimpenda sana, alinivutia sana. Na kilichonivutia sana ni kwamba kwanza ni umahiri wake wa kuyazungumzia masuala yanayozihusu nchi zinazoendelea, nchi masikini duniani, lakini pia ujasiri wake Maana kuna uhodari wa kuyasemea, lakini ujasiri wa kulisema lilivyo, kutokuwa na mkuto, kuwa mwoga. Kwa kweli tumepoteza kiongozi mmoja muhimu sana. Tumepoteza kiongozi ambaye amekufa kabla ya wakati wake. Kiongozi ambaye kwa kweli alikuwa anahitajika sana kuendelea kuwepo, alikuwa ni sauti nzuri, sauti makini ya maslahi ya nchi zinazoendelea. Lakini kila mmoja, hakuna atakayeishi milele. Yeye siku zake zimefika, tumuombee tu apate mapumziko mema, lakini tutamkumbuka.
Patria socialista o muerte. ¡Venceremos, muchachos!
Katika taarifa kwa taifa, makamu wa rais wa Venezuela Nicolas Maduro ametangaza kufariki dunia kwa Rais Hugo Chavez mwenye umri wa miaka 58. Kufuatia kuugua kwa muda mrefu kwa maradhi ya saratani, Rais Chavez ametoweka katika hadhira ya nchi hiyo kwa muda mrefu ambapo alikuwa anapokea matibabu nchi jirani ya Cuba. Alirejea mjini Caracas mnamo Februari 18 kwa mara ya kwanza tangu maradhi yake yamzidie, ambapo alipelekwa hospitali ya kijeshi kuendelea kupokea matibabu. Waandamanaji waliandamana katika mji mkuu wa Caracas mwishoni mwa juma wakidai kuwa watu wa Venezuela wanapaswa kupewa habari zaidi kuhusu afya ya rais wao. Aliingia uongozini baada ya ushindi mkubwa uliovidondosha vyama vya siasa wakati huo. Katika kuapishwa kwake mnamo Februari mwaka 1999,
Impulsaré las transformaciones democráticas necesarias.
Hugo Chavez alitangaza wazi kwamba mipango yake ya mabadiliko ya kisiasa na kiuchumi siyo kampeni tu. Bwana Chavez alikuwa kiongozi nchini Venezuela kwa